Sihitaji swala la kuajiriwa kwa sasa hivi mpaka nitakapopata mafanikio huku, labda ninaweza nikafikiria jambo lingine, lakini sidhani kama itakuwa ni kuajiriwa. Sina cha kujutia kwa sababu kiasi ambacho ningeweza kupata kule shuleni ambapo ningekuwa nafundisha kama mwalimu ambaye nimeajiriwa na serikali, nakipata huku na zaidi. Naona kabisa kesho yangu ni bora kuliko ile ambayo ningekuwa labda nimeajiriwa kwa ngazi labda ya ualimu wa degree. Yes.
Bana, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tuko hapa mkoani Kigoma na ripota wako wa nguvu Ali Dreams TZA. Leo nina exclusive interview kama unavyozoea. Tumekuwa tunatafuta zile habari ambazo zinakuwa zinawagusa watu, lakini leo hii tunaye msomi Mtanzania mkazi wa Kigoma ambaye alianza kuichungulia fursa, alianza kuifuatilia VETA kitambo na alisomea degree ya ualimu kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2016.
16.
Of course, na amefanya mambo mengi, lakini baada ya kumaliza degree yake pale UDOM akatafuta ajira kwa muda mrefu. Ameandika barua sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuomba kazi za kufundisha sehemu mbalimbali, shule mbalimbali, hakufanikiwa. Na akaamua kujiongeza zaidi na kutafuta fursa ya mafunzo ya VETA. Leo hii anafanya kazi ya kutengeneza vitu kama vitanda na mambo mengine mengi, lakini kazi yake kwa ujumla ni fundi seremala hapa mkoani Kigoma. Sasa hivi anakula matunda, anatengeneza pesa na ana vijana ambao wanafanya nao kazi kila siku. Fursa ya VETA alianza kuichungulia kitambo. Tuko naye hapa kwenye Ayo TV na millardayo.com. Bana, inakuwaje?
Safi, kwema.
Uko freshi?
Fresh fresh.
Bana, nimefurahi sana kujumuika na wewe kwenye YouTube ya Millard Ayo. Tuzungumze mengi sana kuhusiana na historia yako, maisha yako kiujumla. Mtu ambaye hakujui, Mtanzania ambaye hakufahamu kabisa, unaweza kujitambulisha ili aweze kujua majina yako, umezaliwa wapi?
Sasa. Yes. Kwa majina naitwa Ismaili Moshi Ismaili, ni mkazi wa Kigoma, nimezaliwa Kigoma, nimesomea shule ya msingi ndani ya viunga vya Kigoma mjini, shule ya sekondari O-level nimesomea Kigoma mjini hapa hapa, na shule ya sekondari kwa maana ya A-level nimesomea Mwanza, Msumba Secondary School, na chuo kikuu nimemaliza UDOM mwaka 2016 kwa shahada ya ualimu.
Okay, sawa. Unaweza kutupitisha kidogo ulivyokuwa unasoma, matarajio yako yalikuwa ni nini baada ya kumaliza? Kitu gani ambacho kilikusukuma uende kusomea hiyo kozi?
Nilipokuwa nasoma, of course, na watu wengi tulipokuwa tunasoma, tulikuwa tunatarajia kwamba tukimaliza tutaajiriwa, kwamba mimi nitakuwa mwalimu. Of course nilikuwa nilipokuwa shuleni pale nilipomaliza au chuoni nilipomaliza nilitarajia kabisa mwakani na kuwa mwalimu, lakini kukatokea blockage ya uajiri wa walimu kuanzia mwaka 2015, 16 na kuendelea. Kwa hiyo tukasalia mtaani. Kwa hiyo mwaka 2017 mwishoni nikaamua kujiingiza kwenye masuala ya ufundi seremala.
Okay, sawa. Na ujuzi huu pengine uliupata wapi ama ilikuwaje mpaka sasa ukawa unafahamu vitu kama kutengeneza vitanda na vinginevyo?
Ya ujuzi huu kwanza nilianzia mtaani. Nilitafuta mafundi ambao wana uzoefu hapa Kigoma mjini. Baada ya hapo nikaenda kujiendeleza VETA kwa ajili ya kuchukua cheti na vitu vingine kama hivyo hapo ili kuwa rasmi zaidi.
Ilichukua muda gani sasa kuwa fundi sasa bora ambaye unaaminika na wateja wako?
Kwa ujanja ujanja niliokuwa nao nilinichukua muda mfupi sana. Almost miezi 6 nilikuwa niisha master mambo baadhi ya kuweza kunifanya nijitegemee. Na baada ya hapo niliendelea kujifunza kwa kuangalia, na mwalimu wangu mkubwa sana alikuwa ni YouTube. Nilikuwa nafuatilia vitu mbalimbali huko nchini Thailand, China wanavyofanya. Hivyo vitu viliweza kunisaidia kuweza kuwa bora zaidi. Mpaka sasa hivi najiona niko katika mahali ambapo wengine ambao niliwakuta huenda bado hawajafika. Kwa hiyo mwalimu wangu mkuu alikuwa ni YouTube, lakini kwa maana ya kujifunza nilijifunza kwa miezi 6 tu, ilinitosha kuweza kuwa bora. Yes.
Hakuna ugumu wowote Pengine ama ilikupa ugumu gani baada ya sasa ya kumaliza degree yako ya ualimu UDOM na kuhaso mtaani, ukaona sasa hapa nimekosa ajira mtaani, niingie kwenye mambo ya ufundi? Kuna ugumu wote ulipitia kuchukua maamuzi hayo?
Ugumu ulikuwepo, of course nimefanya vitu vingi. Nimefuga kuku nikashindwa, nimeendesha bajaji nikashindwa, maana nilikamatwa na polisi nikafungwa pingu, kwa maana nilikuwa naendesha, nilikuwa najifunza na huku naendesha mtaani bila kuwa na leseni.
Ukaona ugumu? Ndio.
Kwa hiyo nilikamatwa na polisi. Hiyo siku niliapa kabisa kutorudia kuendesha vyombo vya moto, kwa maana ya kusafirisha abiria tena bila kuwa na kibali kama leseni. Baada ya hapo nilikaa nikafikiria sana, nikapeleka shule mbalimbali barua za kuomba kufundisha au kupewa ajira.
Ulipeleka kama barua ngapi kama?
Almost barua kama shule tatu.
Okay.
Nilifanya application za ajira kwenye shule tatu, lakini pote nikashindwa. Kwa hiyo baada ya hapo nikakaa chini nikafikiria nifanye nini. Nikafikiria ni labda niende kujifunza kutengeneza sabuni au aluminium au niwe fundi ujenzi. Huko kote nikaona bado kuna changamoto hizi na zile, lakini katika fursa ya furniture niliona hii naweza nikaimudu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda nikamwomba fundi mmoja hapo, nikamwambia nataka kujifunza hapa. Of course kwa mara ya kwanza nilikuwa naogopa kwamba itakuwaje, watanionaje mimi msomi ni.
Watakucheka mtaani.
Na of course hicho kitu kilitokea, lakini nilijipa moyo, nilipambana, nikasema wao ndo watakuja kuniogopa mimi kwa sababu mimi na elimu na pia naenda kuongeza ujuzi ambao wao ni wanao lakini mimi sina. Kwa hiyo nitakuwa na vitu viwili, na ualimu wangu au elimu yangu ambayo ni ngazi ya bachelor degree, na pia nitakuwa na ufundi furniture. Kwa hiyo wao baadaye watakuja kuniogopa. Ndicho kitu kilichonipa nguvu. Kwa hiyo nikaendelea kupambana.
Okay, na umebobea kwenye masomo gani ambayo ulitarajia sasa ufundishe darasani?
Yes. Kwa bachelor nimesoma Bachelor of Education in Early Childhood Education, lakini basically nafundisha masomo ya history na English.
Okay.
Yes.
Sawa. Na ulipotoka sasa kupata hiyo ajira yako, ulipotoka chuoni kuja kutafuta ajira mtaani, kuanza kujitolea sehemu, kuna ile watu wanasema bana inabidi ujitolee kwa miezi kadhaa ndio tukuajiri. Hiyo kupata fursa ya kupata sehemu yoyote ile kupewa uaminifu huo, ufanye kwanza kwa muda afu baadaye waweze kukupatia chochote.
Mimi mwenyewe nilitamani kujitolea, lakini kujitolea unakuta unajitolea sehemu ni mbali. Kwa hiyo hata ile hela ya nauli ilikuwa ngumu kuweza kuipata. Kwa hiyo nikaona sasa nikienda nikajitolea alafu sina hata hela ya nauli, na wao wenyewe wanataka waone kwanza performance yako afu ndio waweze kukupa chochote kitu, angalau hata kama unajitolea hichi ni cha kufuta jasho. Kwa hiyo nikaona hii itakuwa ngumu. Kwa hiyo nikaona bora nisijitolee, niingie tu moja kwa moja kwenye kujipambania mimi mwenyewe, kwenye kutafuta ajira yangu mwenyewe, yani kujiajiri mwenyewe, kuwa rasmi. Yes.
Sawa, tumeona hivi karibuni kuna kauli ama ushauri ambao alitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusiana na wasomi ambao mnakuta wamesoma degree, masters, urudi tena VETA kwa ajili ya kujifunza masuala ya ufundi. Wewe kama msomi, pengine na hii imekupa fursa, imekupa pesa, umeona ushaifanya kwa muda mrefu kutokea 2016 mpaka sasa hivi kwa muda mrefu, pengine una experience hiki ambacho alikishauri Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe kama msomi ambaye ulisoma lakini pia ushajaribu sasa uko mtaani na umepata mafanikio haya, unaweza kutoa neno lolote ama unaweza kuzungumziaje kuhusiana na ushauri wa Waziri Mkuu kwa wasomi ambao bado wako nyumbani, wamesoma zao degree lakini wanashindwa kwenda VETA kwa ajili ya kupata ule ujuzi ambao Waziri Mkuu alikuwa ameshauri kwa wasomi wa Tanzania?
Kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwangu mimi nimeipokea vizuri, na pia ningependa kuwashauri wasomi wenzangu kwamba ile kauli wasiichukulie vibaya, maana wengi wamereact vibaya, lakini naomba tu waichukulie positive, kwa sababu ajira, hata kama ukisema ajira zitoke, haziwezi zika comprise walimu wote waliomaliza chuo. Kwa hiyo watu wangeenda kutafuta maarifa mbalimbali ambayo wangeweza kuwafanya kuweza kupata pesa mtaani nje ya kile ambacho wamesomea.
Kwa hiyo kauli mimi ile naichukua vizuri kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia huko na sasa hivi naona matunda, na of course mpaka sasa hivi sina cha kujutia ya, kwa sababu kiasi ambacho ningeweza kupata kule shuleni ambapo ningekuwa nafundisha kama mwalimu ambaye nimeajiriwa na serikali nakipata huku na zaidi ya kile ambacho ningeweza kukipata kule. Yes.
Sawa, miaka mingapi unafanya hii kazi?
Huu ni mwaka wa 7. Yes.
Sawa, na mafanikio yakoje baada ya kuingia kwenye kazi hii ya ufundi seremala?
Of course mafanikio yapo katika namna mbalimbali. Mafanikio ya kwanza nimeweza kujitegemea, ni si wazi ajira ya serikali, hilo ni jambo la kwanza. Mafanikio mengine nimeweza kuajiri vijana wenzangu ambao tunashirikiana kwenye kufanya kazi, wako vijana 5. Mafanikio mengine ni kwamba nimeweza kumaintain ofisi. Kurani ofisi kwa miaka 7 sio jambo dogo. Yes, kwa hiyo hao ni mafanikio, lakini bado na waza mafanikio makubwa zaidi. Yes, ikiwemo kumiliki kiwanda au kampuni ambayo ni kubwa zaidi ya hii ambayo nilionayo sasa hivi.
Sawa.
Yes.
Ni vitu gani hasa unadili navyo sasa kwa ofisi yako hapa? Tunajua ni fundi seremala, lakini hasa hasa unadili na nini?
Yes, hapa na deal na kutengeneza furniture mbalimbali za majumbani na maofisini. Ya tukianzia nyumbani ni meza za jikoni, makabati ya jikoni, makabati ya vyombo, makabati za nguo za majumbani. Ofisini tunatengeneza meza, shelf mbalimbali za maofisini, vitu kama hivyo hapo.
Sawa, vitu gani ambavyo vinatoka sana kwa mkoa wa Kigoma ambavyo watu wanapendelea kutengeneza mara kwa mara?
Kwa mkoa wa Kigoma kwenye furniture wanapenda vitanda ambavyo tunadili navyo pia. Wanapendelea meza za jikoni, meza za TV au TV showcases. Yes, kabati za nguo na za vyombo.
Kwa upande wa vitanda ama vitu ambavyo vinakuwa vina bei za juu sana ni vitu gani na bei zake zinaanzia shilingi ngapi ambavyo unaona sasa hapa unapiga hela ndefu?
Vitanda of course vipo kuanzia vya 160,000 hadi 700,000, 800,000 kulingana na design ya kitanda. Lakini vitanda ambavyo vinatoka sana au vinavyochukuliwa kwa wingi ni vya kuanzia 200,000 hadi 300,000 na 400,000 hapo. Yes.
Kwa mwezi unaweza kuwa unatengeneza kiasi gani cha pesa tofauti na pengine ungeajiriwa serikalini ama sekta binafsi kwa mwezi, wewe unavyoona mtiririko wa kazi zako?
Kwa kile tuseme kipato ghafi ambacho sijatoa labda mtaji wangu kwa mwezi, mambo yakiwa mazuri naweza nikapata milioni 3 hadi 4. Yes.
Na sasa hivi unawaza kuajiriwa, yani uajiriwe sasa na mtu au anakulipa kwa mwezi, hapa uachie vijana sasa waendeleze na kazi, ama ndio kuajiriwa basi tena?
Kwa of course kwa kwenye kuajiriwa hapana. Nilishaacha kuapply ajira yoyote.
Hautaki kuajiriwa,
Kuanzia mwaka 2019, ajira za mwisho za mwezi wa kama wa pili wa tatu 2019 ndizo zilizokuwa ajira zangu za mwisho kuapply.
kuapply.
Mpaka sasa hivi zikitoka hata siwazi. Yes.
Na umeapply mara ngapi kwenye mitandao, kwenye system kwa ajili ya kutafuta kazi?
Niliapply ajira ya mwisho ni hiyo mwaka 2019, ilikuwa ni ajira kama ya pili. Yes.
Kwa nini uliwaza ulikata tamaa mapema? Wengine wameapply kwa muda mrefu, kuhaso sana. Unakuta yuko nyumbani amemaliza degree yake ana miaka 5, anaendelea kuomba pengine atapata ajira serikalini ama sekta binafsi, lakini bado ana apply. Wewe kwa nini ulikata tamaa mapema na kuamua sasa kujishughulisha shughuli zako wewe mwenyewe?
Yes, baada ya kuingia kwenye shughuli za ufundi seremala nilihitaji kufocus na kujiajiri zaidi. Kwa hiyo sikutaka kujichanganya. Kwa hiyo nilihitaji focus ya jambo ambalo nalifanya. Sio kwamba ni leo nimeanza ufundi seremala kesho niache nianze kuapply, kwa sababu nikiwa na apply nakuwa na mawazo labda naweza nikaondoka kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo siwezi nikajikuza zaidi au nikajiimarisha zaidi katika masuala ya ufundi, kwa sababu najua labda naweza nikaondoka kesho au kesho kutwa. Lakini nikisema sitaki kuajiriwa tena, ina maana nitajizatiti huku niliko, nitakuwa siyumbi yumbi. Kwa hiyo ndo maana Sihitaji swala la kuajiriwa kwa sasa hivi mpaka nitakapopata mafanikio huku, labda ninaweza nikafikiria jambo lingine, lakini sidhani kama itakuwa ni kuajiriwa.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho kina kusukuma uweze kupambana zaidi, yani kama kijana kwenye shughuli zako? Kitu gani ambacho kinakujia kichwani mpaka sasa useme hapa niendelee kupambana, niache, umeacha elimu yako, vyeti, maana degree ni ndefu, mtu mwingine asingeingia sasa kwenye ufundi kama wako. Wewe unaweza kuzungumzaje kuhusiana na hiki ambacho tunachokiona hapa?
Kitu kinachonifanya niendelee kupambana zaidi ni mwanga ambao nauona mbele, kwa sababu sasa hivi naona kabisa kesho yangu ni bora kuliko ile ambayo ningekuwa labda nimeajiriwa kwa ngazi labda ya ualimu wa degree. Yes. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinanifanya niendelee kupambana zaidi, pia na vijana ambao tunafanya nao kazi, naangalia labda nikiweza kuacha leo au kesho, hawa vijana wanaweza kafanya nini kwa haraka haraka. Kwa hiyo naona bora niendeleze nao hawa hawa, tunaweza tukafika sehemu fulani. Pia kuna mikopo mbalimbali ya serikali ambayo tunaipata kupitia vikundi vyetu hivi ambavyo tumevianzisha vya ujasiriamali. Kwa hivyo pia vinatufanya tuweze kujipa hope kwamba kesho, kesho kutwa mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi kuliko kwenda huko ambapo kunakuwa kuna watu wengi wanasubiria ajira hizo. Kwa hiyo tunatoka kwenye kunyang'anyana zile ajira, tunaenda kujitegemea ambapo kunaweza kuwa bora zaidi.
Okay, una familia?
Ndiyo, familia ninayo, nina mke na watoto wawili.
Sawa. Wakati tunapiga story hapa kabla tujaanza kuzungumza hapa, ulikuwa unanigusia kuhusiana na kwamba sasa hivi umeanza kurudisha kwa jamii pamoja na vitu ambavyo unakuwa unavipata, kutengeneza vitanda, vitu vingine vya wateja, lakini sasa hivi unakuwa unarudisha kwa jamii sehemu ambayo unakaa, mtaani kwako.
Yes.
Kitu gani ambacho unakifanya sasa kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako kwa muda mrefu, na umefanya mara ngapi pia?
Kuhusiana na swala la kurudisha kwa jamii ni jambo ambalo niliona linafaa na ni zuri, kwa maana kwamba mimi ni fundi. Sasa ufundi wangu jamii ambayo inanizunguka inaweza ikafaidi vipi? Nikaona kwamba niweze hata kujitolea kurekebisha madawati katika shule mbalimbali. Kwa hiyo niweza kurekebisha madawati, mpaka sasa hivi nimerekebisha madawati 80 kwa shule mbili tofauti.
Unakuwa unarekebisha au unatengeneza upya pia?
Hayo 80 ni ya kurekebisha, lakini ambayo nimetengeneza mapya ni 28 ambao soon nitaenda kuyakabidhi kwenye shule mojawapo ambao tuliahidiana nayo kwenye kuyakabidhi.
Na inakuwa bila malipo kabisa.
Yes, ni bila malipo.
Okay.
Yeah.
Na hivyo itakuwa ni endelevu ama tu ni kutoa tu msaada kwa kipindi kifupi?
Hiyo ni itakuwa endelevu, na pia ni kwa sababu nafikiria kuhusisha watu mbalimbali, yani wahisani ambao wanaweza wakajitolea kuniunga mkono. Ningeweza kuzunguka katika wilaya nzima ya Kigoma mjini, hata sehemu zingine kurekebisha madawati mabovu ambayo yanaweza yakatumika upya, ambao ni mengi kwa sababu watoto wengi wanakaa chini, lakini mbao mbao zile zipo ambazo ukirekebisha inaweza ikaleta ikafanya kuwa madawati ambao ni imara tu zaidi. Yes.
Sawa. Sasa hivi hapa kwenye sehemu ambayo unafanyia kazi nimeona kuna vijana ambao wako hapa. Hawa unawalipa kwa mwezi ama ni training wanakuwa wanajifunza pia, ama ni shule ambayo wanakuja kuomba kwa ajili ya kupata ujuzi?
Vijana nilionao ni sio wa mafunzo, ni vijana ambao wapo kwa ajili ya kazi kama ajira, na nawalipa sio kwa mwezi, nawalipa kwa kazi. Kwa kila siku anajua kabisa nimefanya kazi fulani, anaiandika. Kama inawezekana ikawa kwa wiki nikamlipa pesa yake, au kama itakuwa kwa mwezi hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wapo wameajiriwa na ofisi ya. Yes.
Ni vijana wangapi ambao wamepita mikononi mwako kwa ajili ya kupata yale mafunzo ambayo tunaona kama ni kutengeneza, unamwambia shika msumeno hivi, wanagonga nyundo hivi. Kuna vijana wangapi toka uanze kazi hizi ambazo unaona kabisa sasa hivi washakuwa mafundi na wako mtaani wanaendeleza maisha yao vizuri kabisa?
Vijana ambao wamepita mikononi mwangu, niseme hakuna vijana ambao wamepita mikononi mwangu kwa maana ya nini?
kuwafundisha, ila ambao wamepita kwenye kufanya kazi ni wengi, na wengine wamekuja ujuzi ukiwa mdogo, lakini wameukuza ujuzi wao kupitia ofisi hii hapa.
Ni wengi.
Yes.
Nini ambacho unaweza kumshauri kijana ambaye amemaliza masomo yake ya elimu ya juu, hususani elimu za vyuo, degree, na wako nyumbani wanasubiria kupata ajira serikalini ama sekta binafsi ili apate mshahara ule wa pamoja? Na juzi hapa tumeona waziri mkuu anawaambia warudi VETA kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kielimu zaidi. Unaweza kumshauri nini kijana ambaye yuko mtaani, vyeti vyake vipo?
Mimi kitu cha kumshauri kijana ambaye amemaliza elimu ya chuo kikuu au elimu yoyote, kwa mfano advance au O level yuko mtaani, au diploma yuko mtaani hana ajira, kitu cha kumshauri ni kwamba naambia atoke nje ndani ya boksi, asijifungie, atoke nje ya boksi, aangalie ajira. Ajira zipo nyingi mtaani. Ukiona kwamba unakosa ajira mtaani au umekaa bila ajira unawaza kuajiriwa na serikali tu peke yake, ujue wewe ni tatizo. Na kuna wakati niliwahi kusema kwamba if you see somewhere there is a problem, the problem you might be you. Unapoona sehemu kuna tatizo, tatizo linaweza likawa wewe. Mimi mwenyewe kipindi cha nyuma mwaka 2016 17 nilikuwa nahisi hamna ajira mtaani. Lakini baada ya kufikiria fursa, kuna fursa mbalimbali, kwa mfano utengenezaji wa sabuni, aluminium, kuchomelea, welding hiyo, ufundi seremala, nikaona kumbe nilikuwa napoteza muda. Kumbe ningeweza kujikabidhi kwa mtu yoyote hapa, ningeweza kufanya kazi vizuri na baadaye nikaanza kujitegemea. Kwa hiyo kijana ambaye amemaliza chuo au amemaliza elimu yoyote ya sekondari, msingi, atoke ndani ya boksi, asijifungie, afikirie kufanya vitu vingine vikubwa nje ya kile alichokisomea. Pesa ipo mtaani.
Sawa.
Yes.
Na sasa hivi unawaza nini kuwekeza vitu vyako tofauti na mambo ya ufundi? Kuna kingine ambacho unawaza?
Ya sio kuwaza, ninafanya tangia mwaka 2019 nimekuwa najipa mazoezi ya kuagiza vitu nje ya nchi, kwa maana ya China. Nimekuwa naagiza vitu vidogo vidogo mpaka sasa hivi nimeanza kuagiza kibiashara. Naagiza vitu ambavyo vinahusiana na furniture. Sana nimeagiza gundi, ninaagiza mikono ya gundi, inamaanisha kwa maana ya gundi ya moto, gundi za maji, kwa kiwango kidogo lakini zinanilipa. Ya mikono, kwa mfano hiyo mikono ninayozungumzia mikono ya kabati. Yes, naagiza, vinafika na vinanilipa, vinanifanya kunipush kimaisha. Yes. Kwa hiyo natumai kwa siku za mbeleni zaidi ninaweza nikaagiza katika large quantity ili kuweza kunilipa zaidi. Yes.
Kwenye biashara yako hii ya ufundi seremala, pengine tujue unaitumiaje mitandao ya kijamii sasa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kuwavuta wateja wako. Kuna namna yoyote ambayo mitandao ya kijamii inakupa fursa ya kupata wateja zaidi kibiashara?
Yes, mitandao ya kijamii ndio ambayo imeweza kunipush mpaka hapa. Kwa kweli siwezi nikaongelea mafanikio yangu mpaka mwisho bila kuitaja mitandao ya kijamii, kwa sababu baada ya kuingia kwenye Ufundi Furniture 2017, 2018 niweza kuanzisha akaunti zangu za mtandaoni kwenye social media, ambapo nilianzisha akaunti ya Instagram ambayo inaitwa Kigoma King Paris Furniture, na Facebook nikaanzisha akaunti hiyo hiyo ya Kigoma King Paris Furniture, ambazo baadaye nilianza kufanya ile sponsorship, nikawa narusha matangazo kwa kuyalipia, kwa hiyo akanifanya niweze kupata wateja wengi kwa muda mfupi, mpaka wateja wenyewe nikawa wananishinda uwezo, maana wateja walikuwa ni wengi kuliko uwezo wangu mimi. Kwa hao ndio walinifanya niweze kuwa na mafanikio na pia kuweza kufahamika Kigoma yote hii na baadhi ya mikoa ambayo tunapakana nayo. Yes.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii pengine imekusaidia kiasi kikubwa pia.
Yes, mitandao ya kijamii imenisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufika level nzuri ya kiufundi na kupata wateja zaidi.
Kwa kiwango ambacho umefika sasa hivi, tutegemee vyeti sasa hivi kwako havina matumizi tena kabisa.
Yaani kwa sasa hivi vyeti vyako kwa mfano UDOM nini, cheti cha form 4, form 6 kwa sasa hivi sasa havina kazi tena kutumika sehemu nyingine. Kuachilia mambo ya vitambulisho vya NIDA, passport nini, nazungumzia vyeti vyako sasa vya kielimu. Sasa hivi umekataliwa kabisa, umekataa kuajiliwa. Hauna mpango tena wa kuvitumia, si ndio hivyo?
Vyeti, kwa maana ya vyeti sina mpango wa kuvitumia kwa sababu sina application yoyote ya ajira ambayo naifanya kutumia vyeti.
Na ufikirii na hutofanya kabisa.
Yes. Yes, sidhani kama nitakuja kuomba ajira. Yes. Hicho kitu
Kwa hiyo vimekaa ndani tu kama mapambo.
vipo ndani tu, siku vikipata matumizi vitatumika, lakini sifikiri kwa sasa hivi.
Ni mara ngapi sasa kwa miaka hiyo umekuwa ukienda kuvipekua pekua kuviangalia, ama ulivitunza kabisa kwa miaka mingi, au kuna muda gani ambao ulikaa bila kuvitazama kabisa? Mwaka unafika sehemu ambayo ulikuwa umetunza?
Labda niwe napekua kutafuta vitu vingine, lakini kwa maana ya kutafuta vyeti kwamba nivitumie kwa shughuli fulani sioni, kwa sababu nipo busy na mbao.
Sawa. Ambacho unaweza kuwashauri vijana kingine cha tukiwa tunaendelea kufunga, kumalizia, neno lako moja ambalo unaweza kuambia vijana ambao wanataka kuendeleza kimaisha, yani wapate pesa kila siku. Imezoeleka watu wanasema ajira hakuna, ajira hakuna. Wewe unaweza kuwashauri nini sasa tukiwa tunaendelea kufunga hii segment yetu?
Ushauri wangu ni ule ule tu kwamba waweze kutoka ndani ya boksi, waingie mtaani, wajikabidhi sehemu yoyote, wafanye kazi. Ajira zipo nje ya mfumo rasmi wa serikali wanaosubiria. Watatumia muda mrefu sana, sababu wasomi kila siku wanazidi kuzalishwa. Lakini huku mtaani ajira zipo mpaka zinakosa watendaji kazi. Yes.
Marafiki zako ambao mlisoma nao UDOM, wanafanya kazi gani mpaka sasa hivi?
Wapo wengine
Ama wengine wamejiajiri ama wameajiriwa, na mnawasiliana nao pia?
waliojiajiri wapo, lakini wachache. Wengine wameajiriwa serikalini na wapo maeneo ya karibu ambao wanafanyia kazi haya. Wameajiriwa katika shule mbalimbali zilizonizunguka na wanakuja kunitembelea hapa, lakini walio wengi wanasubiria kuajiriwa. Wengine wameajiriwa private, wengine wanajitolea, kwa hivyo.
Huwa wanasema nini wakikuona huko kwenye ofisi yako hii? Wanajua kabisa mmesoma nao, mmesoma chuo kimoja?
Walio wengi wana appreciate ninachokifanya na wanaona mimi niko juu zaidi yao ambao wameajiriwa, na ambao hawajaajiriwa ndo wanaona niko juu zaidi. Yes. Kwa sababu wanaangalia mafanikio nilionayo, wanaangalia jinsi tulipotoka huko na mpaka nimeweza kumaster vitu mbalimbali katika ufundi, wanaona ni ajabu. Yes.
Sawa, kwenye ulijisomesha mwenyewe ama kuna mtu ambaye familia, lakini pia ugumu ambao unaona ulitumia nguvu sana kwenye kusoma lakini ulitarajia kupata ajira lakini ikashindikana. Hebu tupite tuambie experience ya kusoma. Kuna ugumu wote ambao ulipitia na pengine ulitarajia kupata ajira lakini ukakwama ukaamua kujiajiri? Kuna pesa zozote wazazi walipoteza, unaona kabisa hapa ilikuwa ngumu kutoa chakula nini ada?
Kuhusiana na kusoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari advance, gharama zilizotumika ni chache sana kwa sababu mimi nimesoma ni shule za serikali. Yes, shule ya msingi nimesoma ya serikali, sekondari, O level hadi advance serikali. Gharama zilizotumika labda kidogo chuo, kwa sababu chuo nilisoma kwa kutumia mkopo wa serikali. Yes, kwa hiyo wazazi waliongezea pesa kidogo. Yes. Kwa hiyo siwezi nikajutia sana kwa kile kilichopotea kwa sababu bado nipo kwenye mfumo wa ajira, nimejiajiri na napata pesa. Yes.
Kwenye shughuli zako pengine sasa unaona kuna haja ya support ya serikali ama unajitosheleza wewe mwenyewe sasa kumudu vitu, gharama ya vifaa na mambo mengine? Unaona kuna support kama mikopo ama wewe tayari hapa unaweza kujiendesha wewe mwenyewe?
Kwa maana ya support ya serikali au watu binafsi wanaweza kunipiga tafu, inahitajika, na of course serikali iliweza kutukopesha mkopo kama vijana.
Kama mafundi vijana.
Yes. Walitupa milioni 10 mwaka 2023 na tushafanikiwa kuzilipa zote. Yes, kwa sasa hivi tumeomba milioni 35. Kwa hiyo kama tutaipata hiyo, mimi mwenyewe nitainuka zaidi kiuchumi. Yes.
Sawa. Kwenye mitandao wanakupata kwa majina gani? Namba zako za simu ambaye anataka kufanya kazi pengine kukupa pongezi ama kuomba ushauri baada ya kumaliza chuo, wanaweza kukupataje kiujumla?
Kwa majina ambayo natumia mtandaoni ni Kigoma King Paris Furniture, ndio jina ambalo ni maarufu na linalojulikana. Kwa ukisearch tu Instagram, Facebook, Kigoma King Paris Furniture, tayari unanipata. Kwa nawakaribisha sana.
Sawa. Una la kuongezea?
Sina la kuongezea.
Bana, hayo yalikuwa ni machache ambayo tumezungumza na Bwana Ismaili, mkazi wa Kigoma, ambaye sasa hivi ametumia fursa yake, ameacha elimu yake ambayo alitegemea atapata ajira serikalini ama sekta binafsi baada ya kumaliza degree UDOM, lakini ikashindikana na akaamua kujiajiri. Ana miaka zaidi ya 5 kwenye kazi hii. Yapo mengi amezungumza kuhusiana na kazi hii na mafanikio yake, lakini gumzo mtandaoni ni baada ya kutolewa ushauri kwa waziri mkuu kuhusiana na wasomi ambao bado wako nyumbani lakini wamekosa ajira ama wapo tu lakini wanakataa kwenda kujiunga VETA. Waende kujiunga VETA, kuna manufaa. Manufaa yake umeyasikiliza msomi amezungumza kutokea hapa mkoani Kigoma, ambaye yupo tu hapa mtaani, wengine wakiona kama sio msomi lakini vyeti vyake ameviweka ndani. Yote na yote tumezungumza kwenye Ayo TV. Asante kwa kutazama hii video. Shukrani sana kwa madirekta wangu Oju Brand pamoja na Jemedali.